Maombi yetu. Napohubiri neno lako, nijaze Roho wako Mtakatifu, nihubiri ulimwenguni kote, na leo nihubiri hapa Emmanuel Nasokol, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo.
Leo nataka kuambia dunia hii iko maneno mingi mbaya inaendelea dunia hii. Iko mtu mmoja, pole kusema hadithi hii lakini nitasema tu. Iko mtu mmoja anaitwa Beltasa. Beltasa ni mtu anatoka nchi inaitwa Equatorial Guinea. Na huyo mtu ni Mtagaliani, ni mtu mbaya sana. Alifanya maneno mbaya na akapiga picha. Na alipiga picha hii maneno mabaya alifanya na watu 400. Na akaweka picha. Kati yao ni watu wakubwa kwa nchi yao, ni wamama wakubwa kwa nchi yao, wengine ni nani na nani na nani, na akaweka kwa picha akasambaza dunia mzima. Hey, hii dunia ni mzuri kweli, iko mambo mabaya yametokea. Nataka niwaambie huyo mtu alishikwa juzi, ingawa alikuwa anasimamia bank, akashikwa akawekwa sel. Hii dunia iko maneno mabaya. Ndiye niwaambie mwimbaji wa wimbo ambaye tuliimbiwa ndio dhamana Yesu wangu. Huyu mama alikuwa anaitwa Fanny Crosby. Fanny Crosby alizaliwa na macho mzuri, lakini macho yake ikakuwa na ugonjwa kidogo. Ukatokea na daktari bandia inaitwa Quack Doctors. Wakasema wamepata dawa ya kutibu macho, na huyo mama akapeleka, mama na mzee wakapeleka mtoto wao watibiwe. Kumbe huyo mtu ni muongo, na hiyo dawa ambayo aliwapatia ilikuwa na chembe chembe za kemikali. Huyu mama baada, huyu alikuwa mtoto mdogo, baada ya kuweka hiyo dawa kwa macho, wamekula pesa yao, wakawadanganya. Hiyo macho ikaharibika kabisa. Lakini huyu mama, huyu mtoto, yeye hakuona tena. Na badala ya kusema dunia hii kuna watu wabaya, yeye akajua hii dunia ingawa kuko na mambo mabaya, lakini lazima tumshukuru Mungu. Ndio akaimba wimbo, ndio dhamana Yesu wangu, hata nikipitia hali ngumu. Akasema habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Na aliimba zaidi ya wimbo 100. Akaenda university akapata degree. Ingawa macho ilikuwa imeharibiwa, lakini akajua lazima tumshukuru Mungu duniani. Nataka nimalizie kwa kuambia kuhusu mama moja ambaye alikuwa anaombea bwana yake aokoke sana. Huyu bwana yake alikuwa anakunywa zaidi, lakini yeye akaomba, na alipoomba akaomba huyu mzee aokoke. Lakini siku moja akasikia habari ya kwamba mzee yake amepata ajali na amefariki. Yeye akasema sitashukuru Mungu tena. Hata kanisani akaacha kwenda. Kumbe dakika 10 karibu bwana yake apate ajali, alipata mtu anatembea, mtu amechoka ametembea, na alikuwa amevaa manguo mabaya. Akamwambia, tafadhali wacha nikupatie lift. Sijui kwa nini akaguzwa. Huyo mtu akasema, mimi nimekuwa nikitembea kwa miguu, mimi ni mhubiri. Hebu nikwambie, Mungu anakupenda. Upendo wake ni mkubwa. Na akamwambia vile upendo wa Mungu unaokoa watu. Akamwambia hata kama uko na shida kiasi gani, upendo wa Mungu unashinda shida zako, unashinda hata ulevi, na upendo wa Mungu unaweza kukupa amani nyumbani. Akasema nimesumbua mke wangu, nimefanya nini, lakini leo Nataka kupokea upendo wa Mungu. Akaokolewa. Na yeye akaachia huyo mhubiri kadi yake, kadi ya kazi. Na huyo mhubiri akaendelea kuhubiri huko, akaendelea kutangatanga akihubiri Injili ya Yesu Kristo, akazunguka akihubiri na akapotea. Aliporudi kwa hiyo town baada ya miaka 7, akaangalia hii business card na akasema, huyu mtu acha nione kama anaendelea na imani. Akaenda mpaka kwa biashara ambaye aliambiwa, akauliza secretary, huyu mtu nataka nimuone, mwenye alikuwa chairman wa hii kampuni, mwenye alikuwa mwenyewe. Akasema huyu hayuko, lakini unaweza ona mke wake. Akaenda akaona mke wake, akamwambia, huyu bwana yako ingawa sijampata hapa miaka 7 iliyopita, nilimhubiria akaokoka, nikamuombea, na mimi nikaenda, nimerudi leo. Huyo mama machozi ikamtoka kwa macho. Akasema huyo bwana yangu aliomba, ni mtu hajawahi enda kanisa. Akasema aliomba, hata alipiga magoti, nikamwombea, machozi ikajaa macho. Akasema ameokolewa. Na mimi najua alikuwa anamaanisha. Huyo mama akasema, mimi natubu, sijashukuru Mungu. Nilifikiri Mungu hajajibu maombi yangu na bwana yangu alisindikizwa bila kumpokea Yesu. Kumbe alipokea Yesu. Akasema Mungu ni mwema. Na yeye akamwambia Mungu ni mwema kila wakati. Leo nataka kusema ingawa dunia ni mbaya, lakini lazima nitamshukuru Bwana. Ingawa saa zingine nasumbuka nyumbani, hata saa zingine watoto wana maneno, hata saa zingine jirani ananiletea maneno, hata saa zingine biashara yangu inaenda chini, na saa zingine nikihesabu hali yangu ninasumbuka. Dunia hii ni mbaya, lakini ni lazima nimshukuru Mungu. Leo nataka nitoe sababu tatu ambaye kwa nini ni lazima nimshukuru Mungu. Mahubiri haya inatolewa kwa Zaburi ya 136. Tutasoma nyumbani na tulisomewa vizuri na ndugu wetu Boaz, na pia tutasoma baadaye. Kwa nini ninamshukuru Mungu? Kwanza ni kwa sababu Mungu ni Baba. He is my Father. Hata kama mambo ya dunia inafanya nini, ninajua mimi namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni baba yangu. Kwa nini nasema Mungu ni baba yangu? Kwanza ni baba ambaye ninamwendea vile alivyo. Jambo la kwanza, mshukuruni Bwana. Zaburi ya 136 inasema, kwa maana yeye yu mwema. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema wakati wowote. Wanadamu saa zingine ni wema, saa zingine sio wema, lakini Mungu ni mwema kila wakati. Nataka niwaambie, baba zetu kama wanadamu saa zingine wanaweza kasirika. Baba yetu kama binadamu saa zingine wanaweza kutusahau siku nyingine, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni baba ambaye namjua vile alivyo, ni Mungu mwema, ananipenda, ananijali. Leo asubuhi amenipa jua, pia baraka za mvua ninatoa kwake, afya njema inatoka kwake. Namshukuru Mungu Baba yetu ambaye ni mwema. Saa zingine umevunjika moyo, saa zingine umesumbuka. Nataka nikwambie usisahau Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Hata ukiwa chini, Mungu ni mwema. Hata ukiwa mgonjwa, Mungu ni mwema. Kitu cha kwanza nashukuru Baba yangu Mungu aliye mbinguni ni kwa sababu yeye ni mwema. Namshukuru vile alivyo. Jambo la pili, yeye si mwema peke yake, yeye ni Aliumba jua, akaumba mwezi, akaumba nyota. Vile Zaburi inasema, tunashukuru Mungu ambaye yeye ni muumbaji. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Mimi namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, pia yeye ni muumbaji. Wakati wa corona, mulijua bei ya oxygen? Kuna watu walishikwa wakati wa corona kulipa bill ya hospitali, wengine ilikuwa milioni 7. Kwa nini? Kwa sababu ya oxygen. Lakini Mungu ni mwema, pia ni muumbaji. Oxygen ya bure, neema ya bure. Mimi namshukuru Bwana ambaye ni muumbaji. Kwa hivyo nashukuru Mungu Baba yangu kwa sababu ya jinsi alivyo. Yeye ameinuliwa, pia yuko miongoni mwetu. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Pia yeye ni muumbaji. Muumbaji aliumba mbingu na nchi na kila mmoja wetu. Kwa hivyo nikimwendea, ninajua hakuna neno lisilowezekana kwake. Hata mambo yakiwa mengi, hata dunia iendaje, ninajua ya kwamba Mungu ni baba yangu. Nashukuru yeye kwa sababu ni baba yenu pia. Tumshukuru Bwana kila wakati kwa sababu yeye ni baba yetu. Jambo la pili, namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwenye kusamehe. Siku moja tulienda kusuluhisha kesi kwa jamii moja. Unajua kusuluhisha kesi, unakaa na siku hiyo nilikuwa mchungaji kijana tu mdogo, unakaa unasikia maneno hata mengine haujaelewa. Unajua kama hujaingia kwa jambo alafu anakuuliza uongeleshe watu, ni kazi ngumu. Siku hiyo hata sikuwa nimeoa, sasa hatukuwa tunaelewa hii maneno. Kwa hivyo nikasikia hii maneno, nikajaribu kutoa mawaidha. Unajua ukikuwa kama unang'ang'ana tu, hata kama ni ngumu, unasema basi wacha niongee. Huyo mzee akaniambia, we kijana, nyamaza kwanza. Mimi nilioa bibi yangu 1968. Wewe ulizaliwa mwaka gani? Nikamwambia 78. Akaniambia kutokea 68 nilipomuoa niko na kitabu naandikanga makosa yake kila siku. Nikaangalia huyu mzee naye ni tofauti. Akasema alifanya hii, akafanya hii, akafanya hii, akafanya hii. Wewe kijana, hakuna kitu utaniambia. Nyamaza, kaa chini. Lakini neno moja nikasema, mzee, niruhusu niseme neno moja. Mimi nashukuru Mungu, kila mtu ana makosa, lakini Mungu wetu ni wa msamaha. Kwa nini nashukuru Mungu? Ni kwa sababu yeye ni wa msamaha. Unajua, kama wangehesabu makosa ya kila mtu hapa na dhambi zako zenye ilifanya mwaka jana na mwaka juzi, hata saa zingine hatungepata cha kusema na hata hakuna kitu tungefanya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye msamaha, na ako na vitu vitatu. Jambo la kwanza, yeye ni wa neema. Ni kwa neema ya Mungu ndio tunasamehewa dhambi zetu. Ni kwa neema ya Mungu ndio sisi ni wahubiri. Ni kwa neema ya Mungu ndio tumefika kanisani. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni wa msamaha na amejaa neema. Nataka niwaambie, kuishi ni kwa neema, kuhubiri ni kwa neema, kulima shamba na kupanda ni kwa neema, na ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, amejaa neema, sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya.
Nitaondoka kwa baba yangu na kwenda kumwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele ya nchi, sistahili kuitwa mwana wako tena. Mungu wetu ambaye ni wa rehema, pia yeye ni wa msamaha. Nataka nikuambie, kila mtu tukimwendea Bwana tutapata msamaha. Kitu cha tatu, yeye ni wa rehema, ni wa neema, na Mungu wetu ambaye ni wa msamaha ukomboa watu. Alikomboa wana wa Israeli kutokana na dhambi, kutokana na utumwa wa Farao aliwakomboa, na hata siku ya leo anatukomboa kutokana na dhambi, anatukomboa kutokana na shetani, anatukomboa kutokana na dunia. Na nasema kila wakati mimi namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni wa msamaha. Nikimalizia sehemu hii, kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, alikuwa ni mtu huko kwetu Mount Elgon, akaniambia, mchungaji, hii kanisa yetu ya Kianglikana na shaka kila Jumapili mbona tunasema mtu muovu atakapogaiwa, tena wiki kesho tutasema mtu muovu. Huyo mtu muovu nataka nikuambie ni nani huyo asikiangi kila Jumapili na abadiliki. Nikamwambia huyo mtu muovu si mwingine, ni mimi na wewe. Kitu ambacho nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni wa msamaha, anatusamehe kila wakati. Sisi tunatenda kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo, lakini Mungu wetu ni wa msamaha. Mungu atukomboe kutokana na nguvu za dhambi, atukomboe kutokana na mawazo, na atupe amani na matumaini. Dunia hii ingawa iko na mambo mabaya, lakini lazima nimshukuru Mungu kwa sababu yeye husamehe, na hata Mungu husamehe mpaka leo. Na kama kuna pahali ambapo umekosa, mwendee Mungu ambaye anakusamehe. Wanadamu wanaweza kukumbuka, lakini Mungu akishakusamehe amekusamehe kabisa. Jambo la tatu na la mwisho, kwa nini namshukuru Bwana? Yeye ni mwaminifu na yeye anainua watu walio chini. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hata nikiwa chini, yeye ananiinua. Huko na mtu mmoja alikuwa na elephantiasis huko pale nilikuwa nahubiri huko zamani, na akaenda kanisa ingine ya kiroho. Alipofika kwa hiyo kanisa, unajua huyo mtu hakuwa anaoga, hajawahi oa, yaani maisha yake ilikuwa ngumu. Alipoingia kwa kanisa, pastor akasema huyo jamaa afukuzwe, fukuzeni huyu mtu kabisa, hata anafanya watu wasitoe sadaka kwa kanisa, wache mfukuze. Kitu ambacho alisahau ni ya kwamba Mungu ni mwaminifu na yeye anainua wale ambao wako chini. Hata sisi tulikuwa chini katika dhambi, tulitenda dhambi, lakini akatuinua na kutusamehe, na hata akatuinua na kutubadilisha, na akatuinua na kutupa tumaini la uzima wa milele. Kitu cha pili, Mungu akiinua watu anawapea chakula. Yeye anawapea chakula. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nataka kusema ya kwamba Mungu anainuanga watu wakiwa chini. Sijakosa chochote nikihudumu hapa. Nimeenda Mtemburu, nimeenda Chepkapechak, nimeenda wapi, sijakosa chochote. Mungu hukutana na mahitaji yetu. Nataka niwaambie, nilipopigwa transfer Tot Missionary Area, ilikuwa kwa synod. Na kwa hiyo synod siku hiyo nilikuwa chipukizi, naongea sana maneno mengi, na walikuwa wanasomea watu barua ya transfer. Bishop angekuwa hapa angethibitisha, Bishop Emeritus. Ulikuwa unatoka huko nyuma, Bishop kufika hapa anasoma barua. Sasa mimi nilikuwa parish ya town inaitwa Kibomet. Na mimi nilifikiri nitabakia Kibomet. Nilikuwa nimejaribu kuwa padri wa town, lakini kumbe Mungu alikuwa ananiita kuwa padri wa mashambani. Nilipofika hapa katikati, bishop anasoma Tot Missionary Area. Nikang'ang'ana tu, nikakumbuka wimbo wa Anglikana unasema Bwana Yesu atakuja vumili. Nikaenda nikachukua hiyo barua, Nilipofika nje, badala ya watu kunitia moyo, watu wakaanza kunichekelea. Jesus, ulikukataza kierere, sasa ona. Ona unaenda tu, wewe utatoboa kweli. Kitu moja nilijua ni ya kwamba Mungu atakutana na mahitaji yangu. Na ukimaliza kuhubiri pahali, unaenda mbele, Mungu yuko. Na Mungu atakutana na mahitaji yako, atakulisha, atakuvisha na atakuinua. Nilipoenda Tot siku ya kwanza nikakuwa stranded Sigor. Nilipokuwa stranded Sigor nikashangaa. Lakini nilipata Wakristo wazuri, si wazuri, nilikuwa napiga story hapo Lokoi kwa town. Mimi nikasema mimi ni padri wa Kianglikana, watu huko wanataka kujua huyu ni nani. Na nikasema naenda Chesegon na hata nimepotea. Wakaangalia kijana mmoja anafanya kwa, aliandikwa na county kama livestock officer. Wakamwambia, wakaita huyo jamaa, kuja hapo bwana, huyu ni padri wako, hata hajui Chesegon ni wapi. Kwa sababu alikuwa Mwanglikana, wakanipea huyo jamaa akanunulia soda, na ningeacha kunywa soda kweli. Nikasema hata kumbe Mungu yuko siko. Na tena mimi ni mweusi, nilikuwa nimevaa shati nyingine nyeusi. Jua imenichoma mpaka nimepata tanga nyuma inaitwaje? Nyeru. Lakini nikasema hata kumbe Sigor Mungu yuko. Nikakunywa hiyo soda, nikapelekwa nikalala pahali. Kesho yake nikaingia, hata hakuna mtu ananijua, maombi ya wanafunzi. Baadaye mama Mrs. Rotino alikuwa Leirida, akanijua, akaniambia, wewe ndio Chesosi ulihubiri Chepareria? Nikamwambia ni mimi. Akasema mimi ndio ningekuwa mhubiri leo, lakini sitahubiri. Wewe hubiri. Nikahubiri kwa hiyo kanisa, nikapatiwa shilingi 200. Baadaye kwa mara ya kwanza nikaenda kula kwa mheshimiwa Philip Rotino, na huyo mama akanipa 1000, akaniingiza kwa gari, matatu ilikuwa inaenda. Sikujua inakwama Lomut. Ikafika Lomut, gari kwa hii mtoni hapa, sijui inaitwa Parkino ama wapi, iko mtoni hapo, ikakwamia hapo, tukakanyaga mguu sasa. Sasa ni kuimba Yesu yuko mbele. Mzee mwingine hata akaniambia anaenda Chesegon, tukaandamana naye, tunatembea tu na huyo hapo. Tukaenda tukafika hiyo Lomut, tukapita pahali panaitwa Kangalang, tukapita Tulumo, iko pahali pengine panaitwa Basi Mtoni. Yaani na nimebeba mzigo yangu yote na hama, masufuria na masahani na vikombe iko kwa mgongo. Uzuri siku hizi hakuna hiyo maneno ya kubeba mzigo, iko magari. Sasa nilipofika hapo Kubasi, karibu ni mzigo imekuwa mzito, karibu niweke vitu yangu yote kwa maji iende, lakini nikasema hapana, nitang'ang'ana, Mungu ataniinua hata nikiwa hapa. Huyo mzee akaongea na mwingine Kipokota, akasema mimi ni poa poa. Mwambie iko ile ya wasee, akamwambia mimi kana nyoman. Huyo mzee akasema padri, tungeenda na wewe Chesegon, lakini wacha tuachanie hapa sasa. Paka hii barabara, enda enda huko mbele utafika. Mimi nikang'ang'ana mwenyewe. Usiku inafika na niliambiwa huko iko nyoka mingi. Kwa hiyo mimi natembea naona nyoka kwa kila kitu. Unajua uoga ni mbaya sana. Wakati mwingi watu wakikushtua unaona vitu hata ambaye hakuna. Nikafika pahali panaitwa Kokomeses. Kufika hapo nikafikiri nimefika Chesegon, nikasema haleluya, nimefika. Nikakuta mtu amekaa hapo chini, alivunjika mguu na sasa hawezi enda, sasa anakaa tu hapo chini ya miti. Nikamwambia mimi naona hii soko hii. Ai. Nimefika Chesegon, akaniambia hujafika. Hapa ni wapi? Akaniambia Kokomeses. Nikamwambia kunaweza kuwa hata na lodging nilale, kesho nitaamka niende. Akaniambia mambo yako ya town waachana naye. Iko hapo chief anaitwa Matala. Na si hata umevaa kitu ya kanisa, huyo ni wa kanisa sawa na wewe, enda. Ukata hadithi ndefu hiyo fupi, mimi nikaenda nikafika hapo. Kufika hapo, kumbe walikuwa wanangojea mchungaji wao ya AIC kutoka Kapenguria, hakuwa amefika. Waliponiona wakasema, hata kama hatukujui leo wewe ndio utahubiri usiku.
Nikaona kumbe hata kwa kupotea Mungu akaniinua, nikahubiria watu wa AIC. Kesho yake nikakula nyama ya mbuzi, nikasafiri nikafika Chesegon na nikahudumu. Na kati ya wachungaji wote mimi nilitoka Chesegon na deni ndogo, hata si ya kuwaitisha. Ni kwa sababu Mungu anainua watu, anawapa chakula, anawapa mavazi. Saa zingine umesumbuka, Mungu atakuinua. Mungu wa amani awabariki. Saa zingine katika maisha yako na dunia yako unapitia hali ngumu, mambo ni mbaya, lakini usisahau kushukuru Mungu. Kwa nini tunashukuru Mungu? Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni paponya, yeye ni baba yetu. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu ni kwa sababu anatusamehe dhambi zetu. Kipokot inakuwa mzito. Lastowe Ng'oki anatusamehe dhambi. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, anatuinua. Saa zingine ulikuja mgonjwa, atakuinua, akuponye, atakufungulia njia na atakutana na mahitaji yako. Mungu wa amani awabariki. Nataka niombe pamoja nawe. Saa zingine unataka niombe na wewe, simama katika jina la Yesu Kristo. Nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi, kwa sababu huyu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye anaweza mambo yote. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, watu wako wamesikia neno lako na kuitikia. Kwa neema yako uwabariki. Baba mwema, ni lazima tukushukuru katika dunia hii ambayo imejaa ubaya. Ni kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni baba wetu. Wewe ni Mungu ambaye anasamehe dhambi. Wewe ni Mungu ambaye unainua wale ambao ni wagonjwa miongoni mwetu, wainue na kuwaponya. Wale ambao wanasumbuka, Bwana Mungu, wainue na kukutana na mahitaji yao. Wafungulie njia ya karo na mahitaji mengine, uwasaidie na kuongoza. Na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Utusaidie na kutuongoza. Na bariki kanisa hili la Emmanuel Nasoko. Na Baba Mwenyezi, uikuze na hali yake iwe njema. Injili yako ihubiriwe hapa na pahali pengine pote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu.